Baraza la Mitihani la Taifa limetangaza matokeo ya kidato cha sita ambapo imetoa idadi ya shule 10 zilizoongoza kwa ufaulu wa mitihani hapa nchini Tanzania mwaka 2022. Ya kwanza iliyoongoza katika nafasi hizo ni Kemebos Sekondari iliyopo kule Kagera ambayo ni shule binafsi, lakini shule ya pili ni Kisimiri Sekondari iliyopo Arusha ambayo hiyo ni shule ya serikali. Ayo TV pamoja na millardayo.com tumempata mkuu wa shule hiyo ambayo imeshika nafasi ya pili kitaifa na kusema kwamba kwa mwaka huu imekuwa shule ya pili, lakini kwa kipindi cha miaka mitatu imekuwa ikiongoza na kushika nafasi ya kwanza, na kusema kwa mwaka ujao wataongeza bidii zaidi ili kuweza kuendelea kurudi katika nafasi ya kwanza ambayo wamekuwa wakiishikilia kwa muda mrefu.
Asante, mimi naitwa Valentine Matias Tarimo, ni mkuu wa shule Kisimiri Sekondari. Pokea matokeo yaliyotangazwa na Baraza la Mtihani la Tanzania, na shule yetu kwa bahati nzuri tumekuwa nafasi ya pili kitaifa ukilinganisha na mwaka jana ambao tulikuwa wa kwanza kitaifa. Yeah. Wanafunzi hawafanani, lazima tukubali hilo, na kukiwa na wanafunzi tofauti tofauti na wa aina tofauti, na matokeo yake yanakuwa tofauti, na kuwa wa kwanza na wa pili nafasi sio kwamba umeshuka sana. Ukiangalia ufaulu wa mwaka jana tulikuwa division 1 zote, lakini mwaka huu tumekuwa na division 1 93 na 2 1. Nafikiri hiyo ndio imetuletea changamoto. Otherwise tungeendelea ku maintain nafasi yetu, lakini pia kwa kupata division 1 darasa zima. Labda niseme tu kwamba tuko kwenye top 3 miaka 6 mfululizo. Na mambo ambayo yanachagiza ufaulu wa shule yetu ni kujituma, lakini pia ushirikiano na wazazi na wadau wengine wa elimu, kwa maana ya mkoa, kwa maana ofisi ya elimu mkoa, nenda halmashauri, ofisi ya elimu halmashauri, lakini pia na mkurugenzi, lakini pia na ushirikiano na walimu na wazazi na wanafunzi pia kujitambua kwamba wanapaswa kusoma. Na shule kama shule tuna malengo, na malengo yetu kama shule ni kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye kumi bora kitaifa, lakini pia wanafunzi wote kufaulu. Haya yametimia. Mwaka jana yametimia kwa 100%, wanafunzi wote kupata division 1. Mwaka yametimia kwa 100%, wanafunzi 93 kupata division 1 na mmoja kupata division 2. Kwa hiyo unatengeneza idadi ya wanafunzi 94. Kufanya vizuri, tunafanya vizuri. Kwa level kama unavyojua, mwaka huu Kisimiri imekuwa ni shule ya 9 kitaifa kwa shule za jamii, na ndio shule pekee ilikuwa na wanafunzi wengi. Kwa hiyo tunafanya vizuri kote, kidato cha 4 na kidato cha 6 tunafanya vizuri. Na changamoto ambayo naweza kuitaja kwa sasa ni pressure ya wanafunzi. Watu wengi wanatamani wanafunzi wao wahamie, lakini pia shule kama mnafahamu iko eneo la wafugaji. Tungesaidiwa mabweni yakaongezeka hasa kwa wasichana, tukaendelea kufanya vizuri. Lakini ni shukuru serikali, tulikuwa na changamoto kubwa ya maji, lakini serikali kuu imetupa fedha milioni 60, tumechimba kisima na bahati nzuri tumepata maji, na kwa sasa changamoto ya maji haipo tena. Tunashukuru serikali. Kwetu sisi nidhamu jambo la msingi sana. Na pamoja na kwamba unasema eneo la mabangi, sina hakika sana kama ni kweli, lakini pia wanafunzi wetu hakuna ambaye amehusishwa na uvutaji wa bangi kwa miaka yote, lakini tunasimamia nidhamu yao ambayo ni jambo la msingi, kwa sababu hakuna faida yoyote mwanafunzi akafanya vizuri kitaaluma lakini akawa na maadili mabovu. Lengo letu pia ni kuhakikisha tunaandaa Watanzania wenye maadili kuja kupata viongozi wa kesho bora na wenye maadili ambao watakuwa ni kioo cha jamii. Tutaendelea kujipanga. Mwaka huu tumekuwa pili, lakini mwaka kesho tutajipanga zaidi, tutaendelea kufanya vizuri. Lakini kwa upande wa elimu ndio tunakuja hivyo. Usishangae ukasikia tumekuwa kwanza overall, sio kwa shule za jamii peke yake. Unaweza ukashangaa tukawa wa kwanza au kwenye kumbora kwa shule za wito wangu ni kwamba kila shule inaweza kufanya vizuri. Tuwe na malengo, na malengo haya tuyachukue yale ambayo ni malengo ya kitaifa ambapo yameainishwa kwenye ilani, lakini pia kwenye miongozo na sera mbalimbali za elimu. Na ukiangalia kwa mfano kidato cha 4, maelekezo ni kwamba angalau 50% wafaulu. Sisi tumekwenda mpaka 100%, maana mwaka jana tulikuwa division 0, wote wamefaulu. Lakini pia kwa kidato cha 5 angalau 80%, angalau sisi tunafikisha 100%. Sasa kila shule angalau itafsiri yale maelekezo na miongozo mbalimbali ya serikali ili tufikie malengo, na malengo ya shule yaanzie pale. Na kwa kila shule ingeweza kafikia kwa mfano 50% wa kidato cha 4 wafaulu, kila shule ikafikia hapo, na maana malengo ya taifa yamefikiwa.
Kidato cha sita shule zote zikafikia kwa 80%, na maana malengo ya taifa yamefikiwa. Mimi nashukuru jamii inatambua hilo, lakini pia serikali inatambua hilo. Lakini kikubwa zaidi lazima utambue mimi ni mtumishi wa umma. Kazi yangu ni kuitumikia serikali ambayo kwayo inanilipa mshahara, na mimi ni mtumishi wake. Tunawatumikia Watanzania. Hao ndio wanatulipa mshahara kupitia kodi zao. Kwa hiyo tunahakikisha tunatimiza wajibu wetu kimsingi. Na kwa kufanya hivyo basi tunajisikia tumetimiza wajibu wetu. Na jambo ambalo naweza kalisema kuhusu kuungwa mkono ni kwamba unapofanya jambo zuri, matokeo ya wanafunzi pia yenyewe tu ni kichocheo cha wewe kufanya vizuri zaidi. Sisi kwetu ni motisha kubwa. Na kwa kufanya hivyo, kufanya vizuri huku kunachagiza sisi kuendelea kufanya vizuri zaidi na kupambana zaidi kuhakikisha tunatekeleza yale ambayo viongozi wameahidi wananchi. Kwa mfano ukiangalia sasa serikali yetu ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wakati walinadi ilani ya chama, wananchi wakaiamini serikali kupitia ilani. Kazi yetu sisi ni kutafsiri yale ambayo serikali iwaahidi wananchi kwa vitendo, kama wataalamu, kama walimu, na tunafanya hivyo kwenye idara yetu ya elimu. Kwa hiyo ahidi kwenye elimu kwa mfano 50% kidato cha 4 kwenda kidato cha 5 tumefanya hivyo kwa asilimia sasa 100, lakini kidato cha 6 angalau 80% kuendelea na masomo ya vyuo sisi tumetimiza kwa 100%. Kwa kufanya tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na miongozo na sera za serikali.